Tunaomba ufafanuzi kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kimefanyika leo hapa.
Ya leo tumekuja kama MUX ili tuweze kueleza jamii kwamba MUX ni nini. Watu wengi walikuwa hawajui MUX ni nini, walijua tu kwamba viko vingamuzi ya Ting, viko vingamuzi ya StarTimes, viko vingamuzi ya Continental, viko vingamuzi ya Digitech, viko vingamuzi ya Azam, viko vingamuzi ya DSTV, lakini halikuwa hawajui kwamba serikali ilikuwa na kusudi gani. Tangu 2006 tumekuwa na vikao kuhakikisha kwamba tunahama kutoka analog tunaingia digitali. Na ukweli sisi tuliweka jina katika nchi yetu ya dunia kwamba sisi kama Afrika, katika Afrika sisi ni wa kwanza Tanzania ni kuingia digitali. Sasa tulipofika hapa sasa tukaona kwamba kitu ambacho ilikuwa kwamba serikali ilikubali kwamba kuwepo na MUX tatu, moja public na mbili ni commercial. Umeona, tulibidi tulitenda na ukweli sisi kama Agape tulishinda. Okay, na ndio maana tulikuwa watu wa kwanza kupata license. Okay? Baada ya pale sasa ilikuwa kwamba kanuni ilikuwa kwamba kila content service providers ni nani? Ni watu ambayo walikuwa wanarusha, walikuwa na toa content ya kwa ajili ya television. Kwa mfano, kuna hizo national channels kama TBC 1, ITV, EATV, Channel 10 na Star TV. Hizo hawa walikuwa watulipe sisi. Okay? Serikali ilitulazimisha tuwekeze ili hawa watu wangetulipa sisi tangu 2010. Umeona? Wakati ule ilikuwa dola 3,800. Lakini sasa serikali wakaona kwamba hao watu walikataa kutulipa. Na tangu wakati ule mpaka sasa kimekuwa ngumu. Sasa ndio maana ukaona kwamba Azam akaingia. Sasa Azam alipoingia akaamua kuchukua hizi content za nini? Za hizi local, na alikuwa anawalipa. Okay? Kuliko sisi kulipwa na content service providers, Azam na DSTV walikuwa wanawalipa. So ikaleta tatizo. Ndio maana wakaona kwamba no, hakuna. Umeona, walikuwa hawataki hata kulipa nini hizo content kwetu. So kila mtu alikuwa akipewa license na TCRA anakwenda Azam au anakwenda DSTV kwa sababu anaona kama ni coverage, lakini ukweli ikaleta matatizo. Umeona? Sasa wafikiri sasa gharama ambayo tumewekeza kuwekeza hizi sites. Okay, sisi tuna sites zaidi ya 17, kununua eneo, okay, kutafuta umeme, kuipandisha mpaka kule mlimani juu, kujenga mnara, kuweka nani, kuweka mitambo, kuweka generators, ni gharama kubwa na tumewekeza. Lakini sasa tunafanya wapi? Tutapata hela za wapi? Sasa sisi tunasema tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wetu number 1, kwa sababu alisimamia mambo ya sheria. Cha pili, tunashukuru kwamba hao watu wa TCRA ambayo wameingizwa sasa hivi wameamua pia kusimama na rais na kushika sheria, kwa sababu sheria ilikuwepo lakini hakuna mtu alikuwa anaitumia. So mwisho wa siku ikawa nini? Wanajua kwamba kila kitu itakwenda tu. So kwa miaka mitano, okay, tumekuwa watu ambayo wakulalamika kwenda TCRA kusema hiki na kila, lakini hakuna mtu alikuwa anatoa sikio ya kusikia. Lakini sasa tunashukuru kwamba imetokea. Na sababu imetokea sasa hivi wengi wanashtuka kwamba sasa kwa nini watu sasa wana decoder za Azam au wana decoder za DSTV au Zuku wanafanyaje? Sisi tukasema wao ni play platform. Waendelee na play platform, lakini free to air, kwa sababu mtu wa free to air channel anaruhusiwa kupata advertisement revenue. Na katika hiyo advertisement revenue ndio alikuwa ashena sisi. Lakini sasa watu walikuwa wanapata advertisement revenue tangu 2010 mpaka sasa hata senti tano hawatulipi. Sasa tunafanya nini?
Okay, sasa nyie rasmi mtaanza lini kuchukua malipo kutoka kwa watu?
Kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9
Wasipotoa malipo
watatoka.
mtawatoa.
Kisheria inaturuhusu kwamba tuwatoe kisheria. Na ndio maana tumeamua kuwa wazi mbele ya watu wote wajue kwamba hivi ndio tutakayofanya baada ya tarehe 15.